Aha, mimi naitwa Nellson Lumbeli, ni afisa afya wa mkoa wa Kagera. Kimsingi ni kweli tulikuwa na mafunzo. Mafunzo haya yalilenga kujenga uelewa na ushirikishwaji wa jamii kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza ilikuwa ni masuala ya namna ya watu kupata uelewa kuhusiana na magonjwa ya milipuko kama Ebola na kipindupindu. Na kwenye swala la kipindupindu, kwanza mkoa umefanikiwa. Kwa sasa hivi tuna asilimia 99 nadhani pointi moja ya kaya zetu zote zina vyoo. Lakini tuna asilimia nadhani zaidi ya 50 karibu na 5 ya kaya ambazo zina vyoo bora. Kwa hiyo leo tumekutana kujadili na wananchi na jamii kwa maana ya kuhamasishana namna gani tunavyoweza kujenga na kuboresha vyoo vyetu katika mkoa. Na nikwambie tu ndugu mtangazaji kwamba sisi tuna bahati sana. Tuna muda mrefu sana hatujapata magonjwa ya milipuko kama kipindupindu kwa takribani zaidi ya miaka karibu 4-5. Kwa hiyo unaweza kuona ni mafanikio makubwa sana. Na kwa nini tumefanikiwa? Ni kwa sababu sisi tumejielekeza zaidi kwenye swala la ujenzi na matumizi ya vyoo bora. Tija hii ni kubwa sana hasa kwenye mkoa wetu na ukilinganisha na makundi ambayo tumekutana nayo. Kwanza tumekutana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Karagwe, tumekutana na viongozi wa kijamii kutoka ngazi ya jamii, tumekutana na wahudumu ngazi ya jamii ambao kimsingi ndio sehemu ya muhimu sana unapohitaji kushirikisha jamii. Kwa hiyo ushirikishwaji huu wa jamii ambao tumeufanya leo sisi kwenye mkoa, lakini kwenye halmashauri zetu utakuwa na manufaa makubwa sana. Mi niseme tu kwanza hatuna wananchi wabishi. Wananchi wetu ni waelewa sana. Kwa hiyo sisi tumejipanga na kimsingi ilikuwa ni swala la kujenga uelewa. Kwa hiyo issue kubwa ilikuwa ni kujenga tu uelewa kwa wananchi, na sisi tunaamini kubwa sana, tuna imani kubwa sana kwamba tukijenga uelewa, lakini pia kwa kuwa serikali sasa hivi kwenye serikali za mitaa tumepata viongozi na ukitizama hata kwenye takwimu viongozi wengi wanatoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo uwezekano mkubwa sana wa kufanya makubwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo sisi tunatarajia kwamba kupitia viongozi wetu wa kijamii, kupitia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na viongozi wengine na viongozi wote, lakini na support kubwa ambayo tunaipata kwenye mkoa, hasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katibu tawala na viongozi wote walioko kwenye mkoa, tunaamini kwamba mkoa wetu unakwenda kufanya vizuri kwenye mambo mengi sana. Ilikuwa tu ni hiyo issue ya kushirikisha jamii, na mkishawashirikisha jamii mkawaeleza wakaelewa, wanafanya.
Mimi naitwa Mchungaji Jeremia Mukura Sirugimbana. Ni mchungaji katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Diocese ya Karagwe, lakini kituo changu cha kazi ni hospitali ya Nyakanga ambako ninatumika kama katibu wa hospitali. Elimu hii ambayo tumeipata leo, mimi kama mtumishi katika kanisa, kwanza katika forum zetu kama wachungaji nitawashirikisha wenzangu ili waweze kupata elimu hii, na kwa kupata elimu hii waweze kuitoa katika semina mbalimbali wanazotoa kwenye sharika zao, lakini pia wakati wa ibada zinazofanyika katika jumuiya na katika siku za Jumapili.
Mimi naitwa Metodia Gozibert, ni mhudumu wa afya kijiji cha Kishao. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii nikushukuru hii shirika la Red Cross kwa kuweza kutuwezesha uwezo ili tuweze kujua ugonjwa huu wa Ebola. Mimi binafsi nitakapokwenda kijijini nitatoa elimu shirikishi kwa watu wote, tukiwa kwenye kliniki, kwenye mikutano ya hadhara, wenye viti wa vitongoji na kwenye ofisi ya kata. Pia tutaweka hata mabango ya kuelimisha juu ya Ebola pamoja na kipindupindu.
Mimi kwa jina naitwa Dawson Paulo Byamanyuroi, ni diwani wa kata ya Rugera na ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Karagwe. Ndugu mwandishi wa habari, mimi semina hii naiona ni faraja kwetu hasa kwa wilaya ya Karagwe na Kagera, tuseme na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu haya magonjwa kama tunavyosikia ni mateso makubwa yanaitesa sana jamii, hasa kwenye nchi ya wenzetu ya Kongo. Ukisikia Ebola Na kama tulivyosikia takwimu kwamba kwa muda mfupi watu milioni 3 wameshafariki. Sasa hiyo inatupelekea kwamba sisi tuanze kuchukua tahadhari. Kwa hiyo kama swali lako unavyosema, mimi naiona ni faraja na ni kitu cha kuchukua hatua ili sote kwa pamoja tupate uelewa wa kuhakikisha tunadhibiti, ikiwezekana tusipate kabisa ugonjwa katika nchi yetu na katika mkoa wetu na wilaya yetu.